Ndugu zangu, leo nimepata kutembelewa na ndugu zangu hapa, kutembelewa na wazazi wangu ambao kwa pamoja wameungana na kufungua foundation au kituo cha kulea watoto yatima wenye ulemavu. Niko nao hapa, labda wanaweza wakajitambulisha wenyewe, alafu baadaye tuwaone watoto. Karibu.
Naitwa Zahara Ismaili, katibu wa NAZZAR Foundation. Niko na mama mlezi Zainabu Zakaria. Karibu mwenyekiti.
Asante. Naitwa Zahara au Mama Nazar, lakini ndio mwenyekiti wa kituo au founder wa kituo cha NAZZAR Foundation. Karibuni sana NAZZAR Foundation. Kwa kweli kwa leo tunayo furaha kubwa kukaribishwa na mpendwa wetu Chief Goodlove. Mungu ambariki sana, amtunze, amkinge na kila baya kwa kweli. Kwa yeye kujali watoto wetu walemavu na kuwakaribisha kwenye chakula cha jioni na kuwapa zawadi, kwa kweli Mungu ambariki sana na amjali zaidi ya vile alivyotujali. Kwa kweli karibuni sana NAZZAR Foundation. Sisi tunapatikana Wazo, mtaa wa Kisanga.
Wazo
Mtaa wa Kisanga B.
Sasa ili tusikuchoshe, wewe unaitizama, naomba tuende tukapakue chakula, tuwapakulie watoto, alafu baadaye ukiwaona watoto ndipo NAZZAR Foundation watataja, watazungumza mambo yao ambayo ni changamoto kwenye kituo, kwa sababu kituo kina watoto 50.
51.
Ni hawa watu wote ambao wamekuja.
Wengine imebidi tuwaache kutokana na muda na hali, wengine hali yao ni changamoto zaidi.
Kwa sababu ya muda, sawa, hali yao sio nzuri. Sawa.
Imebidi tuwaache.
Lakini changamoto ambazo zinasumbua hasa kubwa NAZZAR Foundation,
Wengine katika NAZZAR Foundation changamoto kubwa kwanza ni kodi ya pango, ambapo Mungu angejalia tunatamani tungepata makazi ya kudumu, kuepusha usumbufu na adha ya kodi ili tuweze kusaidia vizuri watoto wetu.
kodi ya pango, Okay. Okay.
Adha ya kodi ni changamoto kubwa. Kwa lile pango tunalipa 300,000 kwa mwezi, ambao ni 3,600,000 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Kwa hivyo yoyote atawiwa kama wewe mpendwa wetu na wengineo wote, kwa kweli tutashukuru sana, mtakuwa mmetutua mzigo.
Okay.
Lakini katika hilo, mbali na hilo, tuna changamoto ya mishahara ya wahudumu.
Kingine?
Kama.